Karibuni tumeshuhudia vikao vya baraza la maaskofu, umeelewa, wakipingana huduma zetu sisi mtume na manabii, umepata vizuri, wakipingana kwa mambo ambayo wamesoma maandiko wakaelewa kila kitu, lakini baadaye wakaongea vitu ambavyo havipo kabisa. Naomba niseme jambo la msingi. Namba moja ya huduma hii kufungiwa na taratibu za maneno, kwanza ni wivu wa kihuduma. Wivu wa nini? Wa kihuduma. Hilo mambo lijulikana. Wivu wa kihuduma. Mtumishi wa Mungu Nabii Kiboko Wachawi, naona namna ambavyo Mungu amempa spidi ya juu kuweka mambo sawa. Mimi nimeambatana naye, nimeenda Arusha, hata hapa pia nimeshuhudia huduma anazozifanya na namna watu wanavyobarikiwa. Akiingia popote pale ni kama vile kunguru wameona mzoga, wanakimbilia pale kwa sababu ya chakula.
Yesu Kristo alizungumza hivi, wanapokutanika tai kuna mzoga. Mela zuri. Sasa namba moja, kwenye ile barua ya msajili tumeona wanasema kwamba sababu kutoza watu fedha, kiwango cha fedha, kwamba ni tofauti ya nini ya utaratibu wa Kristo. Nafikiri hilo andiko hawajalipambanua vizuri. Niseme wazi, kuna wakati Mungu anamwambia Ibrahimu, niletee ng'ombe wa miaka 3, anataja sadaka ambayo itaweza kumchomoa mtu kwenye matatizo, kwenye mateso. Na mara nyingi nabii Kiboko Wachawi alikuwa anaongea na watu wote hapa bila gharama yote, bila gharama. Sasa mtumishi wa Mungu, hebu fikiria, anasimama, akisimama madhabahuni, anasimama saa 12 alfajiri, anaenda mpaka saa 9, saa 12 jioni. Lazima awe na muda kufanyaje, wa kupumzika. Sasa ukitaka kumuona nje ya muda wake, akaweka utaratibu huo ili si watoto wamuone kwa muda huo. Sisi tumeelewana? Sisi tumeelewana? Tusidanganyike. Wako viongozi wa dini Tanzania hapa hapa wanafanya hivyo hivyo, na tunajua kwa majina. Kama mnataka kuwataja, tutawataja wote. Nisikilize. Wapo radio sikomalia sana kwa sababu naelewa. Meelewa? Mimi naelewa. Hakuna sasa nielewa. Kwa jambo la msingi ni kwamba sisi kama watumishi wa Mungu tunatakiwa kuisii serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan waangalie upya jambo hili, kwa sababu hii ni huduma, na kama waliona kuna mapungufu yoyote, hakuna mzazi asiyeweza kutoa onyo. Namba 1, wangemuita na kumwonya, si ndio jamani? Kwa sababu hata kwa Mungu tunapokosea Mungu anatuonya. Anasema hivi, mtoto ampendaye Mungu humrudia. Namba 2, ndani ya serikali. Ndio maana kuna sekta ya utumishi. Mtumishi wa serikali akikosea anaonywa. Umeelewa? Haadhibiwi moja kwa moja. Lazima aonywe. Kuna mara moja, kuna mara mbili, mara tatu. Lakini huyu nabii ameonywa wapi? Ndugu zangu, ninaomba tuombe jambo la msingi. Ili jambo tuweke sawa. Narudia tena. Na hakuna mtu anayelazimishwa kwenda kumwona ofisini. Kila mtu shida yake inamfanya fanyaje aende. Shida yake. Kuna mifano mingi nitatoa hapo baadaye. Kuna baadhi ya maaskofu walianzisha taasisi mbalimbali fulani fulani hivi, watu wakatoa hela zao nyingi zikaingia mtini. Tunazijua, tuna rekodi. Lakini huyu mtu wa Mungu yeye alijipambanua, aliweka wazi. Hakusema ni sadaka fulani. Ili kanisa lijengwe kwa maombi, linajengwa kwa gharama ya fedha. Kwa gharama nini? Na hii kazi ni ya Kristo, si ya Kiboko Wachawi. Yeye ni mtumwa wa Yesu. Tumeelewa? Kiboko Wachawi yeye ni mtumishi wa Mungu. Lakini kama ana madhaifu, mmeyaona, alipaswa afanyaje? Aitwe aonywe. Kiwafu kiangalia ni mtu mwenye mke na watoto, wote ni Watanzania, mke wake ni Mtanzania na wako hapo hapa. Sasa mnapomfukuza Tanzania aende wapi? Familia yake je, nani atakayeilea? Basi niombe pia kama kuna kitengo cha kulea familia yake pia, kama ni ustawi wa jamii, basi watuambie wailea familia yake pia, wailisha kwenda kuihudumia. Lakini kuna watu wanatoka nchi mbalimbali hapa, kuna watu wanatoka mikoa mbalimbali hapa kuhitaji msaada, na nimesikia maneno kadha wa kadha wamezungumza watu mbalimbali pia wakimesheni na mchungaji wa taifa. Narudia tena, mimi ni mchungaji wa taifa, popote pale naenda, sifungwi na mtu. Mimi ni mchungaji wa taifa, popote naenda. Na mimi niombe jambo hili msihusishe, ndugu zangu wapendwa, jambo hili isihusishwe serikali kwa namna moja namna nyingine, yaani kwa moja kwa moja. Hii iliyofanya ni taasisi, yamkini msajili hakueleweshwa vizuri, akachukua maamuzi aliyochukua. Ninayo imani waziri wa mambo ya ndani, tuna imani na wewe, sababu ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais. Ninakumbuka mwaka 2015 kuna maaskofu waliandika waraka wa kuipinga serikali na kushawishi wananchi mambo yasiyofaa kwa habari ya serikali ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa hayati Pombe Magufuli. Nashukuru Mungu sana, msajili wa kipindi kile, yule mama msajili, maaskofu wale akawaandikia barua ya kujieleza, bana, kuna moja mbili tatu nini, hebu mjieleze. Kipindi hicho waziri wa mambo ya ndani alikuwa Mwigulu Nchemba, alitoa barua kwanza ya onyo akitaka maaskofu 22 wajieleze jole waraka wao. Si mnakumbuka waandishi wa habari? Sasa huyu amepewa onyo na nani? Amejieleza wapi? Mimi niombe, inawezekana kweli serikali labda kuna mambo imeona kama serikali, kama msajili, basi watu weke bayana kama kuna behind zaidi ya hayo, watu waambie tujue, si ndio jamani? Kama kuna behind, kuna kitu nyuma, labda kina madhara kwa taifa hili, watu waambie, ili na sisi tuchukue tahadhari, tuunge mkono, tujue kweli hapa serikali imefanya kazi nzuri. Hili jambo naomba niseme tena, mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii Mikaya, mchungaji wa taifa, nabii. Narudia tena, msikate jina langu, naitwa mchungaji wa taifa, Nabii Mikaya Komando Mashimo, ni mtumishi wa Mungu kwenye nchi hii. Naomba niseme jambo la msingi, wananchi wote hawa ni waumini. Sisi kama watumishi, kama manabii, kanisa limejengwa kwenye misingi ya kitume na kinabii, sio chini ya askofu.